Naam, na hivi sasa basi tuelekee huko DRC, huko Goma, ambako viongozi wa makanisa na dini mbalimbali wamechukua hatua mpya ya kupambana na ugonjwa wa Ebola kwa kushirikiana na waumini wao katika kampeni za kupambana na ugonjwa huo. Austere Malivika na ripoti kamili.
Viongozi hao wa makanisa, dhehebu na dini kutoka sehemu mbalimbali za mikoa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wengi eneo la mashariki, wamechukua hatua mpya ya kupambana na ugonjwa wa Ebola ambao umewaua watu zaidi ya 2050 hadi sasa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mkoa wa Kivu ya Kusini pamoja na Ituri.
Wakaaji wote wa Kongo na hasa kwa namna pekee wa majimbo haya matatu nilimesema, kusiwezi kujua kama magonjwa yale ya Ebola ni magonjwa tunapasha kupiganisha na kuweza kuyaepuka.
Viongozi hao wamefikia hatua hiyo kuona kwamba waumini wao wengi wameendelea kufariki dunia kutokana na imani ambayo wamezani kwamba sala ama maombi inaweza kuponya Ebola bila kutumia matibabu.
Waze kama sala yenyewe ndiyo kitu itaweza kuponya, ni kudanganyika hiyo. Ni malali mubaya, ni malali yenye tutaweza kuepuka kama tu sisi tunafuata ile regle d'hygiene tu.
Unajua sisi Waislamu wanatuambia tusile nyama za haramu, na ukaona Ebola imetoka katika popo, katika nyani, na hizo nyama zote mbili zile sisi Waislamu kwetu ni haramu kuzila.
Huu ni mkutano wa kwanza kufanyika hapa Goma, Kivu Kaskazini, ambao unakusanyisha Wakristu, Waislamu na wasiokuwa Wakristu, vile vile Orthodox, ambao wote wanazungumzia namna ya kupambana na ugonjwa wa Ebola kwa sababu ni wao wanaoishi na wananchi wengi.
Unajua kulikuwa wakati fulani yenye wapasteur fulani walikuwa wakisema kama magonjwa ya virusi Ebola haiko, ile ilikuwa kuua watu, na wengine wa Fidel wanaisema kama magonjwa haiko. Asa wale wa leader wakipata kabisa mafundisho mazuri kwa kuhusu magonjwa ya virusi Ebola, nao watabeba ile ile mafundisho katika makanisa yao.
Wote kwa jumla wameomba waumini wao kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na WHO kama njia moja ya kuweza kutokomeza Ebola katika maeneo haya.
La prière peut guérir et nous ne devons pas aussi oublier que même parmi les apôtres du Seigneur, il y avait aussi l'apôtre évangéliste Luc qui était médecin.
Maombi yanaweza kuponya, lakini tusisahau kama vile miongoni mwa wafuasi wa Yesu kulikuwa Luka ambaye alikuwa kama muuguzi. Hiyo inaonyesha kwamba makanisa pia yanapaswa kufahamu jukumu la wauguzi, yani wauguzi wa mwili, na sisi kanisa ni wauguzi wa nafsi.
Cela montre aussi que les églises doivent aussi reconnaître le devoir et le pouvoir qu'ont le médecin. Ils sont le médecin.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.